Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Niende Wapi. Mwandishi wa simulizi hii ni Zuberi R. Mavugo. Msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Ni simulizi ya maisha, life story. 112 inamaanisha ni 112, ambayo ndo sehemu tuliyofikia sasa ya simulizi yetu nzuri, Niende Wapi ili hali dunia nzima imenichukia. Ni Zuberi R. Mavugo ndo mwandishi na mtunzi wa simulizi hii, Mr. Director Owen ndo msimulizi wa simulizi hii. Lakini yote ni kwa hisani kubwa ya Simulizi Mix Entertainment ambao wao ndo waliohusika katika uandaaji na usambazaji wa simulizi hii pamoja na nyingine nyingi zitakazoendelea kukujia wewe kwa hisani kubwa ya Simulizi Mix Entertainment. Tulipoishia sehemu ya 111 ni pale ambapo Mama Sikujua pamoja na Baba Sikujua, Mzee Mashaka wanafanikiwa kuutambua mwili wa binti yao ndani ya nyumba ya Masumbuko, kukiwepo na halaiki kubwa ya watu, lakini polisi pia wakiwepo. Ilikuwaje hasa? Hii ni sehemu ya 112 ikiendelea. Mama Sikujua hakujali wala hakuona hofu ya macho yaliyokuwa yakimtazama. Aliufakamia mwili ule wa binti yake ambao ulikuwa ukiogopwa na kila mmoja, kisha akaanza kulia mbele ya mwili ule. Huruma iliwapata wote walioshuhudia tukio lile. Baba Sikujua na udume wake alijikuta akishusha chozi na kutoa sauti ya kilio kama mtoto. Imekuwa kawaida ya asila kuviona vitu vyote vilivyopo duniani kwa namna ya wepesi. Pindi asila imjiapo mtu humsahaulisha umuhimu wa jambo fulani katika maisha yake, humfanya ajione ana hakika ya kulitendea chochote ili mradi aipoteze hasira yake. Ni hivyo kwa Mashaka. Aliyemsikia akitamka maneno ya kuhitaji kumuua binti asingeamini kama ni yeye ambaye alikuwa akishusha machozi mbele ya mwili wa binti aliyekuwa amelala juu ya godoro dhalili la Masumbuko, huku akitoa harufu ya ajabu, harufu iliyofanya walala hoi waliozoea jalala wafunge pua zao, wakawa radhi kuikosa pumzi kuliko kuipata harufu ile. Pole nyingi walizipokea na punde polisi walisaidiana nao katika kuupeleka mwili wa marehemu Sikujua mochwari kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Kwa mchoro wa tukio lile zima, hakuna ambaye angeamini kama Sikujua ndo aliyetoa maisha yake. Fikra zote za mashuhuda zilifikiria jina la Masumbuko kwa namna mbaya. Amezidi, tukimshika safari tunamuua na yeye. Haki ya mama, mwaka huu shoka ya marehemu babu itafanya kazi. Ni vipi mwanaume au muuaji namna hii? Tena naua mwanamke? Ajabu, Masumbuko huyu sio binadamu. Sijui binadamu lishamwenda wapi. Ni baadhi ya machache kati ya mengi yaliyokuwa yakiendelea kusemwa na wote walioshuhudia pamoja na kusimuliwa tukio hilo. Kila mmoja alikuwa na hasira na Masumbuko, walau amuone kisha hakiki kumuondoa duniani kwa vitendo. Baba Sikujua kwa tukio lile alishindwa kabisa kuziheshimu pesa zake. Aliendea shirika la uchapaji linaloaminika Mwanza nzima, huku akiwa na kibali kutoka polisi. Aliomba likisaidia kituo cha polisi kuchapisha machapisho yanayohusika na kutafutwa kwa Masumbuko. Swala la picha halikuwa gumu sana kwa kuwa ndani ya simu ya Masumbuko ilikuwamo picha zake. Basi picha moja ilichukuliwa na kusafishwa na hiyo ikatumika kwa shughuli hiyo. Mabango mengi yakachapishwa na kusambazwa jiji zima la Mwanza, kila kona. Sura ya Masumbuko ilionekana huku maandishi makubwa yakiandikwa mtafutwa, yakifuatiana maandishi madogo ambayo yalikuwa yakimuelezea Masumbuko kimuhtasari Kisha maandishi yale kuyapokeza maandishi yale madogo yakitoa ahadi ya donge nono la milioni 2 kwa yeyote atakayeweza kuhakikisha Masumbuko anapatikana. Kamtu ka hivi tu milioni 2? Oya mwanangu, hili ni zali la mentali mwanangu. Soma hili gazeti. Du, ni hatari. Sasa wacha sisi tujitolee kumtafuta huyu mhalifu ili tutajirike. Taarifa zake pia zilichapwa kwenye magazeti na watu walijisomea na kuzifahamu. Kila kona ya jiji hadi nje ya jiji zilifika taarifa. Vituo vyote vya habari vilikuza tukio lile la kinyama na kumfanya Masumbuko awe maarufu midomoni mwa watu. Kuanzia siku hiyo haikuwa ikipita nusu saa bila kutajwa. Madaktari waliona tangazo lile vyema, lakini elimu zao hazikuwa zikiwaruhusu wawe makatili namna hiyo. Ilivyo hivyo hivyo kwa wauguzi wajuao kutunza siri. Jambo lile halikutoka nje isipokuwa kuendelea kuwepo ndani. Walimfanyia matibabu yote Masumbuko, ingawa walijua ni kinyume na sheria kumtibu mhalifu tena mtafutwa, lakini kwao waliona mhalifu yule anahitaji apate walau uhai wa kuweza kujitetea mahakamani ama kuinyea ndoo yake vyema gerezani. Wakaendelea kushughulika naye. Siku ya pili tangu vyombo vya habari vifanikiwe kuyafanya masikio ya Watanzania yawe karibu na redio, macho yao yawe karibu na magazeti na televisheni, mgonjwa kwa jina la Masumbuko fahamu zilionekana kumrejea. Mungu wangu, niko wapi hapa? Lilikuwa neno lake la kwanza kulitamka pindi tu fahamu zilipomrejea. Bado aliendelea kuyapapasa macho yake na kuangalia kulia na kushoto. Hakukawia kugundua kuwa alikuwa hospitali na muda huo drip zilikuwa naye. Nimefikaje fikaje hapa? Mbona nina makovu na madonda mengi? Ash, kichwa kinanigonga namna hii. Yote aliyasema. Wakati akitafakari hayo, pembezoni kulikuwa na wauguzi wawili ambao baada ya kumwona akiongea tayari walitoka mbio mbio na kumkimbilia daktari mkuu. Wakamweleza jambo lile kwa usiri, akarejea nao ndani ya chumba kile alichokuwa Masumbuko. Unaendeleaje? Daktari alihoji huku akimsogelea Masumbuko na sura yake ikiliumba tabasamu la shukrani. Naendelea vizuri dokta, Masumbuko mara moja alijibu. Hakupata tabu gundua muulizaji yule kuwa ni daktari kutokana na mavazi aliyokuwa ameyavaa. Okay, naona Mungu anakusaidia sana, daktari aliongeza huku akiwatazama wauguzi na wao wakamtazama kisha wakamuitikia na kuinua shingo zao, midomo yao wakiikabidhi tabasamu. Lakini dokta, sijui nina ruhusa ya kujua jinsi nilivyofika hapa? Yaani ilikuwaje hadi nikawa hapa nilipo na kwa nini kichwa kinaniuma? Masumbuko alihoji. Oh, umesahau? Ni kweli kwamba Wasamaria wema walikuleta hapa kwa huruma wakakulipia matibabu yako. Uliletwa ukiwa hoi, damu zikikutoka. Bila shaka ulitoka katika mashambulizi ya mtu ama watu waliokuzidi na kukuumiza. Masumbuko kusikia vile, hapo hapo kumbo zake zikawa kama zimewezeshwa. Akakumbuka jinsi alivyokutana na wale wahuni waliomfanya awe katika hali ile. Pia akakumbuka tukio zima la kufariki kwa Sikujua. Hofu ikamwingia, akabaha ghafla. Daktari, ni masaa mangapi tangu niwepo hapo hospitali yamepita? Masaa? Sio masaa, ni siku takriban 8 umekuwa hapa bila kujitambua. Mungu wangu, nimekwisha. Wakati huo huo, ndani ya sekunde hizo hizo, polisi wanne waliingia ndani ya wodi ile wakiwa na mitutu yao. Mpuuzi Masumbuko upo chini ya ulinzi kwa kosa la mauaji. Mmoja kati ya polisi waliokuja aliongea maneno yale tena bila kujali. Akamsogelea Masumbuko aliyekuwa kitandani, akawataka madaktari wamchomoe mirija ya drip. Lakini bado hali yake ni tete. Daktari, hujui kama huyu ameua huyu? Sasa kuna umuhimu gani wa kujali hali yake?
Kukawa hakuna jinsi tena. Tayari Masumbuko akakamatwa kinguvu na kufungwa pingu, wakamtoa ndani ya hospitali na kumpeleka moja kwa moja rumande. Haikuwa na haja ya daktari wala wauguzi kushangaa ujio wa polisi, bali waliutarajia tukio lile litokee. Ni kwamba wakati wauguzi walimpelekea daktari habari za kuzinduka kwa mgonjwa yule aliyetafutwa kila kona, hapo hapo daktari aliamua kutoa taarifa polisi kabla hata hajaingia ndani ya chumba cha wagonjwa. Hata alipofika ndani ya chumba cha wagonjwa alimuongelesha kwa kumzuga na walimtabasamlia kwa kumrubuni ili wamuondoe hofu na kumfanya ahisi kuwa hawajui chochote kumuhusu hadi hapo polisi walipoingia. Itaendelea. Damn doctors. Nyie wauguzi nyie, fai kabisa. Sibora ningemchana live mwenzenu hata jamani ajaribu kujiokoa hata kukimbia. Hao ndo msha zimeendea hizo milioni 2 ambazo zimeahidiwa kwenye lile tangazo. Masikio yenu popote mlipo. Nawachukia madaktari. Lakini poa, nawashukuru kwa sababu mmejaribu kutunza siri mpaka amepona. Maana mngeweza kumtoa akiwa hajitambui, angeweza kummalizia na yeye humo katika kutokujitambua kwake. Sawa bwana, all in all everything happens for a reason. Kila kitu hutokea kwa sababu. Destiny calls. Hatima ya kila mmoja huita. Hiyo ndio ilikuwa hatima ya Masumbuko. Lakini bado hatujafika mwisho. So mwisho wa Masumbuko. Kawekwa rumande. Ataweza kuokoka na kesi? Je, ukweli utakuja kujulikana kwamba Sikujua aliweza kujiua na sio kuuliwa na mtu? Masumbuko akiyasema hayo ataweza kusikilizwa? Binadamu hawafai pale wanapokuwa na mtazamo negative kuhusu wewe. Ni rahisi sana kugeuka na kukubali kwamba wewe hujahusika na vitu kama hivyo. Masumbuko, Mungu akujalie. Ikibidi ushinde kesi iliyoko mbele yako, kwa sababu sisi tunajua, yani mimi pamoja na wasikilizaji wangu wote wanajua kwamba hujahusika na chochote Masumbuko. Kuna mtu mmoja anayepaswa kulaumiwa katika hayo yote, tutamjua tu. Tukutane sehemu ya 113 tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni mwa simulizi yetu hii, ingawaje ndio inazidi kunoga. Sehemu ya 113 ipo, tutaendelea.